Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Napenda kutambulisha huduma yetu tuliyonayo. Kwa jina naitwa ni Dr. Zephania Mwalusambo na huduma yetu inaitwa Mwalusambo International Ministry, ambayo tunafanya kazi pamoja na watu kadhaa, lakini napenda kuelezea huduma hii inashughulika na mambo gani. Kwanza, huduma hii tunashughulika na mambo ya kufundisha neno la Mungu. Tunafundisha neno la Mungu kama semina, alafu kwa sehemu mbalimbali bila kubagua. Tumekuwa tukifanya huduma hii ya kufundisha neno la Mungu na makanisa mbalimbali, kwa kanisa moja, makanisa yaliyoungana kama vile CPCT au CCT, walio tayari tunafanya kazi pamoja nao kwa kuendesha semina ya neno la Mungu. Alafu pili, tunaandika vitabu vya mafundisho ya Biblia kwa watu wote wanaopenda kujifunza Biblia, masomo ya study Bible, mtu anajifunza mwenyewe au kujifunza katika vikundi, na tunajaribu kujibu maswali ambayo yamekuwa tata kwa Wakristo wengi. Sio Wakristo tu, hata wachungaji wengi, hata viongozi wengi na watumishi wengi wana maswali tata ambayo yamekuwa ni tata kwa miaka kadha ya huduma zao. Tunajibu maswali haya kutokana na neno la Mungu. Tunatumia sana kanuni za Biblia kujibu maswali. Biblia tunaihesabu kwamba ni somo kubwa ambalo huwezi kulifundisha bila kuzijua kanuni zake za kusoma na kuelewa Biblia. Tunajibu maswali tata mengi ambayo yamewasaidia watu kwa kutumia kanuni za kusoma na kuielewa Biblia. Na pia tunatoa ushauri, ushauri wa kiroho. Watu wenye matatizo mbalimbali wanahitaji ushauri na maombezi. Tunawashauri, tunawaombea, tunawakaribisha. Na wengine wanahitaji, wana ushauri wa ndoa. Tunawashauri kibiblia, tunawashauri kisheria pia. Lakini hasa kibiblia, sisi ni watu wa roho, lakini tuna wataalamu wanaweza kusaidia mambo kadhaa. Mambo ya kijamii, tuna wataalamu wanaoweza kusaidia mambo ya kijamii, kimaendeleo, biashara na kadhalika, ili kuleta ufanisi katika maisha ya Watanzania, hasa tukianza na kiroho, alafu maisha ya mwili, maisha ya kawaida. Ndio huduma yetu. Tunauza vitabu, na huduma yetu pia ni hii kwamba katika Ukristo kuna mafundisho mengi sana ambayo yameufanya Ukristo uwe mgumu, yamefanya imani za Kikristo zisieleweke, kwa sababu tu kuna mafundisho mengine yalijengwa vibaya na waasisi wetu. Sio yote, mengine ni mazuri, lakini mengi yalijengwa vibaya. Kwa hiyo Ukristo, watu wamepita ndani ya mambo na mafundisho Ukristo kama mzigo, ni kama safari ndefu unayopanda mlima, huelewi unafika lini. Tunajaribu kufafanua mafundisho ya Biblia na kuonyesha makosa ambayo tunadhani kwamba yako wazi sana ndani ya Biblia kwa watu walio tayari kusoma Biblia na kuielewa. Tunasema uchunguzi wa maandiko, kuona vitu tunavyoviamini ni sawa au haviko sawa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanafundishwa kwa nguvu katika Biblia na katika Wakristo wamevishika na wanaumia navyo, lakini vinawatesa tu, ni kwa sababu ya kutokuielewa Biblia vizuri kwa kanuni zake. Na mambo mengine wanayoyatazamia kwamba yatakuja, kumbe hayaji, yamekwisha tokea. Kuna mambo mengine wanadhani watayakuta mbele ya safari au mbinguni, kumbe ni ya sasa. Na watu wanatumaini. Tuna vitabu vingine, kitabu kimoja kinaitwa Matumaini Yasiyo na Tija. Watu wanatumaini mambo makubwa ambayo wanadhani watayakuta mbele ya safari, hawatayakuta, ni wakati huu. Kwa hiyo ndio huduma yetu ambayo tunashughulika nayo kama huduma ya Mwalusambo International Ministry. Jambo lingine ni kwamba tuko tayari kufanya kazi na watu wote, makanisa yote, Watu wote wanaopenda kufanya kazi ya Mungu, tuko tayari kushirikiana bila ubaguzi, bila mipaka, kwa sababu kazi yetu, lengo letu moja ni kujenga ufalme wa Mungu. Tunajenga ufalme wa Mungu, tunafundisha neno la Mungu, tunachunguza maandiko, tunasaidiana, tunaombeana. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote ambao wako tayari kufanya kazi nasi. Kwa mfano, tunaandaa semina na semina nyingine tunaalikwa, tunaweza tukaalikwa, tuko tayari kufika kufundisha semina, na semina nyingine tunaziandaa wenyewe. Kwa hiyo wale ambao wako tayari kufanya kazi nasi tunawakaribisha katika jina la Bwana, ili tujenge ufalme wa Mungu pamoja bila ubaguzi, maana ni kazi ya Bwana. Jambo lingine ambalo tunalifanya katika huduma hii, tunawakaribisha pia wadau au partners ambao wako tayari kushiriki nasi. Tunaposema kushiriki, tunasema hali na mali. Tunahitaji support zenu. Unataka kuchangia, maana unafahamu huduma ya kuhudumia watu na katika miji mbalimbali ina gharama zake. Tunaenenda kwa imani, na wale ambao wako tayari kutusapoti tunawakaribisha sana kutusapoti kazi hii, maana tuko tayari kufanya kazi ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwamba hata mialiko tumeanza kuipata katika mikoa mbalimbali na hata nje ya nchi yetu ya Tanzania kuna watu wanatafuta namna ya sisi kuwafikia, lakini kuna gharama na ni huduma ambayo tumeianza. Tunahitaji sana wadau ambao watakuwa na mzigo wa kutusapoti kwa hali na mali, kuchangia, kushirikiana nasi, hata utaalamu wako na hekima yako na ujuzi wako ukichangia kuwekeza katika huduma hii, tunajua tutafika mbali zaidi. Tunakukaribisha katika jina la Bwana. Hii ndio huduma ya Mwalusambo International Ministry, kwa kifupi ni MIM, na ofisi zetu ziko pale pale Uyole katika jengo la Sakos, njia panda ya barabara ya Tukuyu au Malawi na kwenda Mbeya mjini Zambia. Tuko hapo jengo la Uwam Sakos, ofisi zetu ziko pale, tunahudumu hapo, na ofisi yetu nyingine iko Iringa kwa mtumishi mkurugenzi wetu ambaye anashughulika na mambo haya ya media, na wadau wengine. Tuna maproducer ambao wamejitolea kufanya kazi pamoja nasi kwa huduma tofauti. Tunawashukuru sana, tunafanya kazi ili ipate kusimama. Nawe ambaye unasikia, tunakualika kushiriki pamoja nasi na kutoa mchango wako, na Mungu apate kukubariki. Nadhani nifike hapa katika utambulisho wangu, na Mungu awabariki sana. Amen.